Soko la kwanza la pamba ya Tanzania. Tunaweza tukaamua kwamba tunaanza na uniform za wanafunzi. Tukasema uniform za wanafunzi wote wa Tanzania zitatengenezwa kutoka kwenye viwanda vya pamba ya Tanzania, kuanzia inapolimwa mpaka inapopita hatua zote mpaka inapotoa uniform iwe imetokea hapa Tanzania. Tuna wanafunzi zaidi ya milioni 8. Na kila mwaka kuna wanafunzi wapya wanaandikishwa, na wanafunzi hawaachiani uniform. Hawaachiani uniform. Kwa nini tulilie soko la nje halafu uniform za wanafunzi tunazitoa nje tena? Soko lingine tuna vyombo vyetu mpaka magereza, mavazi yao yanaweza kutengenezwa kwa pamba ya Tanzania. Uniform za majeshi zinaweza kutengenezwa kwa pamba ya Tanzania. Viatu vinaweza kutengenezwa kwa ngozi ya mifugo inayotokana na kiwanda cha hapa Tanzania na mifugo ya hapa Tanzania. Na hapo tutakuwa tumewasaidia wafugaji. Watu watauliza, tunawezaje kufanya hivyo? Kwani mambo mengine tunawezaje kuyafanya? Tutatumia sekta binafsi, tutawezesha wazawa, tutatumia ubia, na hata kwa kufunga mkanda ni lazima viwanda vipatikane Tanzania. Zao lingine mfano ni alizeti hapa Tanzania. Zaidi ya 85% ya mafuta tunayotumia kwa ajili ya chakula yanatoka nje. Lakini kumbe tungeweza kuwezesha kilimo cha alizeti, tukawezesha kiwanda cha kisasa cha alizeti, na ndio mafuta bora. Tungeweza kutumia mafuta hayo tukachochea kuanzia kilimo kikatengeneza ajira, na tukatengeneza ajira viwandani kwa ajili ya wale walioko mjini. Hivyo hivyo kwenye sukari, hivyo hivyo kwenye matunda ukanda wa kaskazini, hivyo hivyo kwenye chai, hivyo hivyo kwenye kahawa, hivyo hivyo kwenye korosho kule kusini. Awamu ya tano, nataka kuona nchi ikiingia kwenye uchumi wa viwanda, na nataka kuona vijana wakifanya kazi kwa shifti usiku na mchana. Tutasimamia viwanda vile viweze kufanya kazi, na kila atakayepewa dhamana ile aweze kufanya kazi. Tutasimamia na tutafanya kazi pia ya kufufua viwanda vingine vilivyokuwepo. Kuna jambo baya lilitokea kulipokuja kuuza viwanda vile. Kuna jambo baya ndani yake wasio waaminifu walilifanya. Ilipofanyika ile kama ya kuchochea kazi ile, nawapongeza sana waliofanya vizuri. Manake nakumbuka viwanda kama Kagera Sugar ilishakuwa mapori, wamefanya vizuri, sasa hivi inafanya kazi. Lakini wengine walipouziwa vile viwanda, moja, hawakulipa fedha waliotakiwa kulipa, hawakulipa. La pili, wengine hawakutekeleza mikataba iliyokuwa imewekwa katika namna ya kuendeleza viwanda vile. Walichofanya, walivyochukua viwanda vile hawajalipa, kwa wamechukua bure bure. Halafu la pili, hawakufuata mkataba. Walichofanya, wakachukua hati zile wakaenda kukopea na kufanya shughuli zingine. Hotuba hii wakumbushe walipe, na wale ambao hawakufanya vizuri kwenye mikataba yao waisome upya mikataba hii, waisome upya. Mali ya umma itabakia kuwa mali ya umma. Kwa hiyo kwenye viwanda tutafanya hivyo. Lakini jambo lingine ni kwenye sekta binafsi. Sekta binafsi imekuwa ikitengeneza ajira zaidi ya milioni 1. Na sekta binafsi tunalenga si tu watu wakuja kutoka nje. Lazima sekta binafsi yetu iwe na wazawa wanaotaka kuendeleza taifa lao na wanaotaka faida hiyo ibaki hapa hapa nchini kwetu. Kenya sekta binafsi yao Inamilikiwa na Wakenya. Na hatutakuja tu kuibuka siku moja tukawa tuna wafanyabiashara wote wakubwa. Ni lazima kwa ngazi tofauti tofauti tuwajengee mazingira ya kuibeba hiyo sekta binafsi.